Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Alhamdulillah, sijui niseme nini, but wana Simba tunastarehe sana, tunacheza soka bora kabisa, watazamaji wanalipa halali kiingilio chao. Miquissone, Messi, tulichelewa wapi kukujua? Clatous Chama, Francis Kahata na Jonas Mkude, kwa nini mnawafanya binadamu wenzenu vile? Asante my team, asanteni wana Simba. Jumanne ni zamu ya Stand United insha Allah. Maneno kuntu hayo ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Haji Sunday Manara mara baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Biashara United uliopigwa kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam jioni ama usiku wa Februari 22 kunako uwanja wa Taifa, na Simba Sports Club ikabahatika kupata ushindi wa jumla mabao 3-1, mabao ya Luis Jose Miquissone, Meddie Kagere pamoja na Francis Kachi Kahata. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, caption ya Haji Sunday Manara na maneno yake yakimbatiza jina jipya winga huyo mpya wa klabu ya soka ya Simba Luis Jose Miquissone baada ya kumuita Messi kwa kile ambacho aliweza kukifanya kwenye mchezo huo. Kama uliweza kutizama kiwango ambacho aliweza kukionyesha Luis Jose Miquissone ni kiwango tunaweza kusema kiwango bora kabisa kwenye mchezo wa jana, na amestahili kuwa man of the match kwenye mchezo huo kutokana na kuweza kuonesha uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, lakini pia akiwa ni moja kati ya wachezaji waliosaidia kupatikana kwa ushindi huo. Ukitizama ameweza kutoa assist kwenye mchezo, ameweza kufunga bao la kwanza, lakini pia kwenye ile cross ambayo Meddie Kagere aliweza kusukumwa na ikawa penalty ambayo aliweza kuikosa ni Luis Jose Miquissone, aliweza kuwachekecha mabeki wa Biashara United kisha akamimina majalo ndogo ndogo, ile pasi kijike inaitwa, kisha Meddie Kagere akaweza kusukumwa na ikapatikana penalty, japo Meddie aliweza kukosa, lakini Luis Jose Miquissone anaonekana kuwa mchezaji wa kiwango cha juu sana na ni mchezaji ambaye ataweza kuitoa Simba sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Hebu tusikilize comment yake mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo.
Luis, today you play high performance. How do you feel to score your first goal in the league today?
First, we thank God. We thank my teammate for helping me so much. And I'm very, very happy to my this first goal in Simba. That's why I'm here to help the team to score goals and play good and improve and play good game.
How do you feel to get good, good, good support from Simba fans today?
I think supporters, they are doing their job to help the team. We need more support because the league we are still many team to play. Just to push to improve and more.
Thank you.
Thanks.
Yes, hayo ndo alikuwa maneno ya man of the match kwenye siku ya jana Luis Jose Miquissone akizungumza na mwandishi wa habari Azam TV, na credit zote kupitia video hizo zinaenda kwa Azam TV. Amezungumza mambo kadha wa kadha kwa baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lakini kubwa kama ulivyoweza kusikia mwandishi wa habari aliweza kumhoji kwamba anajisikiaje kuweza kufunga goli lake la kwanza ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia akicheza kwenye performance ya hali ya juu, na akaweza kuweka wazi kwamba amefurahi sana kuweza kufunga bao lake la kwanza, lakini pia akaweza kutanabaisha kwamba ni ndoto yake kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba iweze kutafuta alama tatu kwenye kila mchezo ambao inaweza kushuka, lakini pia anafurahi akiona jinsi gani ambavyo Simba inaweza kucheza vizuri na kudeliver kile ambacho anaweza, lakini pia anahisi kwamba atakuwepo sehemu ya kikosi ambacho kitaendelea kufanya vizuri na kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya Luis Jose Miquissone mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, akiweza kuzungumzia kiwango na performance yake ambayo ameweza kuionyesha kunako mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Manara maneno yake ndo hayo, amembatiza jina jipya la Lionel Messi kama tunavyojua la Pulga, mchezaji mkubwa sana katika ulimwengu wa soka duniani, lakini pia Luis Jose Miquissone ameweza kubatizwa jina hilo na Haji Sunday Manara baada ya kuonesha uwezo mkubwa sana kwenye mchezo huo dhidi ya Biashara. Lakini pia ukitizama kwenye michezo iliyopita tumeanza kuona uwezo mkubwa wa Luis Jose Miquissone akianza kupick kwenye kikosi na akiwa ni moja kati ya wachezaji bora sana. Kwa hiyo wana Simba wengi Wamekuwa na hamu pengine ya kumwona Luis akicheza na watu wengine ambao wananyumbulika kama Deo Kanda na watu wengine, hasa kwenye mchezo wa tarehe 8 mwezi Machi ambao Dar es Salaam Young Africans watapambana na Simba Sports Club kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kwenye postage hiyo ya Haji Sunday Manara kunako ukurasa wa Instagram, baada ya kuandika caption hiyo ambayo nimeweza kukusomea na kumbatiza jina jipya Luis Jose Miquissone la kumuita Lionel Messi, alicomment msanii maarufu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz na kuweza kuandika maneno yafuatayo akicomment kwenye post ya Haji Sunday Manara. Diamond ameandika caption hii na nukuu: "Kesho ikitokea bahati mbaya ime draw au kupoteza mchezo mmoja, wataanza oh, timu mbovu, kocha afukuzwe, wachezaji hawana viwango, bla bla bla. Binadamu bwana, ndio maana Mwenyezi Mungu alionaga bora asionekane tu, maana tusingemsumbua sana, sio waja." Hiyo ndo ilikuwa comment ya Diamond Platnumz, msanii maarufu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, baada ya postage ya Haji Sunday Manara akiwapongeza wachezaji wa Simba na kina Luis Jose Miquissone kwa kiwango ambacho ameweza kukionyesha. Diamond yeye concern yake ni kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wa Simba kwenye mechi kadhaa zilizopita ambazo Simba Sports Club ilikuwa ikifanya vibaya, walikuwa wakitoka vifua mbele na kutaka kocha aweze kuondolewa na kuona jinsi gani ambavyo wanaupigia kelele uongozi uweze kumtimua kocha Sven Vandenbroeck. Na ni mechi takriban mechi 4 ambazo zimepita tangu Simba Sports Club iweze kupoteza bao 1-0 mbele ya Biashara United. Lakini ukitizama baada ya kupoteza bao moja lile, sasa hivi Simba wamesogea wakaenda kupata pointi 3 mbele ya Mtibwa Sugar wakiwa away, wameenda kupata goli 1-0 mbele ya Lipuli wakiwa away, lakini pia wamekuja wakashinda bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar, lakini jana pia wanashinda mabao 3. Kwa hiyo unaweza kuona timu ama mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo ambao unaweza ukacheza leo na kupata matokeo ya moja kwa moja siku ya leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kuwa namna hiyo. Kwa hiyo wakati Manara anamfananisha Lionel Messi pamoja na Luis Jose Miquissone, basi pia wanasimba wanatakiwa wafahamu kwamba kuna siku ambazo mpira unaweza ukamkataa. Hata Messi kuna siku ambazo mpira unamkataa. Kwa mfano kwenye mechi 4 za La Liga zilizopita Messi hakuweza kufunga bao lolote, lakini amekuja siku ya Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya Eibar akaweza kufunga hat-trick ndani ya dakika 40 na kufunga mabao 4 kwenye mchezo mzima. Kwa hiyo unaweza kuona mpira ndo huko hivyo, kuna siku ambazo watu watashindwa kudeliver kile ambacho wanachotaka. Simba haitaweza kucheza vizuri kwenye kiwango ambacho mashabiki wamezoea. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kuvumiliana na kuona jinsi gani ambavyo timu inapewa nafasi na mwalimu anapewa muda wa kuitengeneza timu. Sasa hivi ukitizama Simba inacheza soka ambalo wana Simba wanaridhika. Kwa hiyo unajaribu kurifaa, endapo uongozi ungekuwa unasikiliza mawazo ya kila mashabiki wakamuondoa kocha Sven Vandenbroeck, basi pengine wangekuwa wameanza mwanzo na ili soka la kuvutia tusingeweza kuliona. Kwa hiyo hayo ndo mambo kadhaa ambayo Diamond ameweza kuyaona na akaweza kuya comment kwenye postage ya Haji Sunday Manara, kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuwatahadharisha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wawe wavumilivu kipindi ambacho pengine timu inaonekana kutofanya vizuri, lakini pia kipindi ambacho timu inaweza kupata matokeo mabaya, kwani huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Lakini tukiachana na story hizo, kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimewasili jijini Mwanza alfajiri ama asubuhi ya leo siku ya tarehe 23 na kinaanza safari ya kuelekea pale mkoani Shinyanga, ambapo kama tunavyojua kutakuwa na mchezo wa ligi kuu soka, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Stand United chama la wano utakaofanyika siku ya Jumanne ya tarehe 25 Jumanne kunako uwanja wa CCM Kambarage. Kwa hiyo majira ya asubuhi Simba Sports Club wakitokea na usafiri wa ndege kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam wakaweza kutua Mwanza, kisha wakaanza safari ya road trip kutokea Mwanza mpaka pale mkoani Shinyanga ambapo watakuwa na maandalizi ya mchezo huo utakaopigwa siku ya Jumanne. Mimi sina la ziada, mwisho nataka nikuache na goli la mwisho lilofungwa na Francis Kahata Nyambura kwenye mchezo dhidi ya Biashara.
Rafael Boko anajitanua kweli kweli. Haya, Kahata anafanya nini? Kahata anamwekea tena Boko ndani ya kisanduku, Boko akiwa anatoka na ule mpira. Kahata Nyambura anawekea tena Kahata, Kahata! Wow! Ilichezwa nipe nikupe, nipe nikupe Mwayego. Mwisho wa siku, angalia mambo hayo, twa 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 twa. Burudani juu ya burudani. Hao Francis Kahata Nyambura, angalia alivyokuwa anagonga gonga yeye na wachezaji wenzio wa Simba.
Pasi ya Chama ni kama elekezi hivi.
Asisti murua kabisa ndani ya 18. Mwasote alitaka kufika lakini akaogopa kuteguka nyonga, akakutana macho kwa macho na Dani Mgore. Nyakati hii akaupresi mpira kwa chini kabisa,